Unasikia?
Huu ndo mlango historia yake kuwa ufunguliwaji. Sawa sawa. Aha.
Sasa niwapeni hii.
Tazama na
Huu mlango alishindwa hata mtemi mwanaye wa pili Heri Salim kufungua.
Kufungua.
Siku jeneza linapita hapa la Salim Kimolo, lilipopitizwa tu mwisho wa lile jeneza, mlango ulijifunga moja kwa moja.
Na nani hilo?
Hao ambao walikuwa wanasindikiza hawakupita, walirudi wakapita nje mliopitia. Huu mlango na mtemi wa pili Heri Salim alikuwa pia ni msoma sana kwa mambo ya dini na ana mitihani mingi sana, lakini alishindwa kufungua. Mwisho kwa sisi wanaye akasema hivi, msiuguse huu kabisa mlango, wacheni moja kwa moja. Hatukufungua. Sasa kuna mjukuu wake Salim Hilali, ni Mwarabu kwao Saudia. Maana huyu mtemi wa pili Heri Salim amefariki 1981. Awakaja wale wajukuu kuanzia 84 mpaka 85 walikuwa wanakuja. Sasa alikuja Salim Hilali, yeye akasema mimi naufungua. Tukamwambia utaufunguaje?
Huyu ni yule sultani.
Sultania, mnamjua.
Naam. Naam.
Na hata ilikuwa mambo ya mvua mvua zinaleta shida, si tulikuwa yeye ndio anakaribishwa na anaomba na inatokea mvua hapo kwa hapo.
Ndio anakaribishwa naomba. Sawa sawa. Mvua inanyesha hapo hapo, nakumbuka vizuri.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Basi yeye alikuwa ananunua hivi vipanga ambavyo vyenye kukamata kuku, watoto wa kuku.
Kuku wewe. Ndio alikuwa ananunua. Sawa sawa.
Anavipeleka kwao Saudia huko, anafanya biashara. Sasa akasema wacheni mimi nakwenda, chumba chake ni kilikuwa hiko hapo. Akasema mimi nakwenda, nitakapokuja nitaufungua. Tukamwambia wewe utaweza kweli? Akasema mimi nauweza kweli. Kakaa kule mwezi na kupeleka vipanga.
Akaondoka zake Uarabuni.
Baada ya kukaa kama wiki 3 au mwezi, alipokuja haya, tukamwambia sasa. Akasema wewe niachieni mimi. Akaanza kusoma mambo yake anayajua yeye na Mungu, kuanzia saa 8 za usiku hadi alfajiri, kwa muda wa siku 7. Siku ya 7 akasema nahitimisha hapa hapa tulikokaa sisi au tuliposimama. Akatengeneza kahawa kidogo na halua, unajua Mwarabu. Haya, tukahitimisha pale tayari. Akasema ngoja, akachukua chombo kingine kama chuma. Unaona hapa hapa ni yeye alichimba hapa hapa.
Okay.
Hapa alichimba.
Mulikeni vizuri hapo eh. Pale.
Ili shimo.
Inaonekana? Hilo shimo hilo. Okay.
Alichimba hapa. Baada ya kuchimba, unaona hii hiki ndio chumba cha Salim Kimolo.
Okay.
Hii ndio ilikuwa milango yake mikubwa.
Naam.
Okay.
Sasa alichukua hii nani, hii penalty sijui hii ile, katika kuvuta moja kwa moja alianguka hapa, na ndio kifo hapo hapo, wala hakuzungumza lolote. Hii moja kwa moja. Sasa tukaona hapa tutamalizika, na sisi ndio tuanze kupigilia hizi bao. Yuko mwanangu amefariki ni hali pigilia huku na huku, na sisi tukasema tufungui maisha mpaka hivi.
Naam. Huyu hapa ndo mlango ambao una historia haufunguki. Naam.
Kwa kule kuna chumba, sio kwa kule.
Kiko na nitawaonesha, si tunakwenda.
Na maisha yako huko tena.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hii ni Story Maridadi ambako tumesema tuko ndani ya Kolo, na hapa hii ni moja katika vitu ambavyo unaweza kuvipata vizuri zaidi sana. Huu mlango bwana una story yake. Naomba ufunike kidogo, ufungulie na tochi hizi zimulikwe vizuri. Hapa kuna huu bwana, huko ndani hakuna taa, lakini kuna story kubwa. Huu mlango mnauona huu ni mlango ambao umeleta maajabu wake.
Mpaka leo mlango huu unaweza takriban miaka mingapi kuto kufunguka?
Allahu Akbar.
Alifariki mwaka gani?
47.
47.
Toka 47 mpaka leo hajafunguka.
47, 85 ulifunguliwa, ndio huyu Salimu mjukuu, mjukuu wake.
Okay. Ndio akafia hapa.
Hapa hapa.
Tangu 88.
85.
85. Mpaka leo hajafunguka.
Na sisi tukaupigilia mbao tena, tuliona kama tutazidi kufungua tutakwisha hapa. Ndio pigilia mbao, hakuna tena kufungua na sisi.
Okay.
Huoni mbao hii na mbao chini.
Na chini mbao.
Na chini imepigwa mbao. Bwana, mambo ni mazuri sana, mambo ni mazuri sana. Tunaendelea kustafidi, tuendelee kufuatilia Babu Salaam uweze kuenjoy.
Sasa mnaona hizi dari.
Shukrani.